Hello guys, welcome to Street Vybez Media and Hub and Street Vybez Talent and Hub, depending on unaionea wapi. And today niko Mbotela Kamaliza.
Mbotela Kamaliza.
Mbona jina Mbotela Kamaliza?
Jina ilikuja juu ya watu wa area, vile watu wamebreeze, vile watu wanapiga mboka yao safi, tukaamua tu tujiite Mbotela, alafu Kamaliza, si unajua ni ya kuwamaliza.
Aha. Aha. Imalizie. So guys, my name is Mana Boss Mana Leader, and as I told you, natengeneza a channel and a structure for the youth in the streets. And as Kasa Boss, vijana walishanipa hiyo kazi, wakatuambia wewe ikikuja na mambo na talent, creativity yote tumekuruhusu ingie area zote. Na bado nikasema apart from that, itakuwa pia naweza nikikuja area natembea na mabig fish area, vijana wale wanaweza ongea wanionyeshe mambo inaendaje, nijue watu na tuende artist wote, ibaki everybody amekuwa represented.
Kweli kweli.
And today nikiwa Mbotela Kamaliza, I have somebody mwenye atakuwa nani walk through, somebody mwenye namuita host of Street Vybez. A lot of you are saying niendange live nikikuja, so live inakam, live streaming inakuja, itakuwa nikiingia kila area ni live streaming pale, live streaming na Kasa Boss kwenye mambo na talent, creativity na street culture. And what is your name, my brother? Tuanze kutembea mtaa yako sasa.
Kwa majina ni Liman.
Pole pole tu eh.
Mi ndo ule ubani wa Soap City hapa.
Bani, wewe ndio Bani. Bani ni jina mzuri ama ni mbaya? Tunaenda hivi ama tunaenda hivi?
Twende hivi.
Tunaingia hivi. Ah, nice. Tunaingia east. Chukua mbele mzito eh.
Bani ni kama tu Kabanyola design, bado nimekaza design yake.
So Mbotela Kamaliza, nimefika leo. Ni nini yenye inafanya hii area yenyu ikue ni Mbotela Kamaliza iko, naweza semaje, ikue ni tamu kuliko area zingine zote?
Ai, kwanza Mbotela Kamaliza. Ukiona
Ah, watoto tokeni, tokeni.
mayuti wamesirika,
Watoto tokeni kabisa kabisa, tokeni kwa kamera. Sitaki watu kwa menjes.
watu wamekasirika, tunajua ndimu bado tuko na talent. Ikifika bado ni pande ya warembo bado wako.
Aha.
Warembo wako Mbotela Kamaliza bado.
Area ni safi. Area ni safi.
Bado area iko safi.
Mbona hizi ziko hapa mjatoa hapa? Oh, mkokose inakuja yokote. Na shagla nani analipia hii? Nani anawalipa?
Shagla ni mwesh.
Hii ni yenyu yenyu tu. Uongo. Vijana mnatoa bila kupewa do. For real. Ukiacha nikuulize, nikiangalia is it like in one or another a gated community? Because inakaa ni kama kidogo ni place fulani, ni ghetto, ni east, lakini ubombe kidogo imeomoka, vijana wameomoka kiasi.
Tuseme tu vijana huku tuseme tu
Yes. Fully fully,
akili ya mayouth pia tumeungana kiasi pia. Tukakuwa pia wajanja kwa ground. Bado hii ni area mbavu, bado alitoka huku.
Mbavu Destroyer anatoka wapi?
Si hapa hivi.
Hapa ndio kwa kina Mbavu.
Huku ndani.
Hapa ndio Bejangori. Walai nasikia Mbote kumbe ni ay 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 ay.
Ni huku Mbotela.
Aule kijana lakini ako talented. Alishahama. Ako tu area bado. Chomi yake sasa ni hapa. Hapa ndio waktia aktia.
Tumiake ni huku.
Aliwatoka. Unajua tukiomoka lazima tuwatoke. Venye inafaa. Wapi hapo?
Pale hivyo hapo Korosho hapo stand.
Hebu tupa step kidogo kidogo tu. Ngojeni tunakaa hapo. Ni aje toto, uko poa? Mnajua Mbavu? Ai, uongo. Mbavu kwao ni huku.
Mbavu.
Mnampenda sana. St. Joachim Ann Catholic Chapel Mbotela. Hata kama tuingii tu ni nimeshaona hii gate. Kwa hizo akichukua leo watu fulani wamekuja na makaratasi makaratasi ako.
Wale watu fulani. Hebu ita Mbavu. Hebu acha tu ako.
Anaweza kwako?
Hebu muite.
Mwiteni ndio asione kamera kwanza. Yeah. Nakuaje chaji?
Hebu kama uniitie. Kama uniitie.
Si ndio tunaenda kupiga shughuli huko hivyo moja jinga sana.
Hayuko. Mbavu.
So guys, sijui kama mnasikia huko conversation Kenya wanaongea, wameenda kutafuta Mbavu.
Naf.
Unasikia sauti ya Mbavu hapo mzito?
Mbavu rada.
Ako hivi? Ah, acha tu kidogo tu.
Haina mambo.
Amelenga menjes.
Hayuko John, ukweli hayuko.
Oh, hajakuwa?
But hajahama bado. Oh, jana alikuwa pata sister yake.
Mpata sister yake.
Kwa hivyo Mbotela kamaliza, ameanza kubarikiwa. Mwambieni Mbavu aweke show sasa. Bedhi hapa tunaweza weka show guys.
Jo.
Niko na maspika sasa. Tunaweza leta siku moja tuweke hapa. Tuweke ka stage hapa, wanisa wa perform, alafu mwite wasee wenyu wote wa Mbote.
Kweli.
Hii area yenyu akama. Niambie sasa Kenya hatujui kuhusu hii area yenyu. Mko na Mbavu
Tuko na bado matalent, tuko na watu wa ndimu, watu hapo, watu wa bola kina Brian Mandela bado wametoka hii area.
ametoka Mbote. Aha. Nani mwingine ametoka hizi side?
Tuko na watu wa maboxing bado, wengine kadhaa wanajituma.
Aha, nani mwingine?
Tunaomba pia watatoka, pia sisi pia tunajituma, pia tunataka pia si tutoke.
Sasa hawa artist wako leo umeniambia tuna watu watoa chuo gani gani, ama hivyo vile tunaenda tutapatana nao.
Lazima tupatane nao.
Naona hapa yaani kama huku kwenyu ilikuwa kwa wadosi huku. Unaona hizi nyumba za wadosi.
Jo.
Unaona huku ndio gava ilikuwa inaishingi nini?
Jo.
Eh?
Huku ni Mbote, naweza sema tumebarikiwa Mbote yani.
Okay. Ah.
Mbote hapo Akoro Kasa Boss.
Tugote. Tusalimie warembo hapa. Ah. Wacha nianzie hapa. Niaje mama?
Watu wa area.
Uko salama mama? Niko salama pia. Warembo na kazi vile inafaa.
Warembo na kazi.
Leo nimekuja area yenyu, nisumbue sumbue hizi talent zenyu.
Unaweza tusumbua, mimi nina talanta mingi sana
Ati?
Gani?
duniani.
Kamera yangu inamuona.
Wacha tu nimalize shughuli ya isha.
Hebu tuangalie mrembo ako na talent gani. Tuanze ya kwanza.
Kierere ni mbaya.
Akiona kamera anatoroka. Uko na talent gani?
Talanta ni mingi, unaweza niwekea hapa challenge ya kukula.
Ah! Guys, huyu ni mjanja sana. Ati anasema anataka challenge ya kukula. Jua hiyo ni form.
Hiyo ni form.
Unatafuta form.
Ah, si form. Form naweza tafuta alafu ingie na jaba.
Okay. Tunaleta hapa ya nini inaitwa aje? Aha.
Unaweza challenge ya kuchapa na watu kofi na nipatie ingine. Ile ya kofi ya
Papo pigwe kofi moja.
Na bado ni niwekee.
Wewe ni sales lady? Hebu kuja nikuuze ki sales lady kwanza tuone.
Vizuri sana.
Nipatie hii. Tunataka tupatie Mbotela, tupatie mrembo challenge ya kusell hizi vitu za mama hapa. Come, come. Ndio hii mic. Kuja.
Mimi ni mwoga kwa kamera.
Sasa haina shida, uoga itaisha, si wewe ni sales person. Aya, sasa. So guys, what is your name kwanza?
My name is Florence Mutheu.
So Florence Mutheu, are you employed?
No.
And umeniambia you are a sales person, si ndio?
Yeah.
Sasa ukipatiwa kazi ya sales unaweza fanya vizuri sana.
Sana.
Qualifications ziko kabisa.
Ai, kabisa.
Sasa nataka hebu kwanza tuuzie hii kazi ya mama. Mtu ana watch. So guys, if you have a job pale, you are looking for a girl who you want to employ, alafu anaweza fanya kazi, tunataka kukupatia sasa chance hiyo utuuzie kitu. Hebu tuambie kuhusu this shop as a sales person, tuuzie hadi tuone ni kitu poa.
Yeah.
Aha, interview sasa live. So guys, unaelezea hawa watu wako kwa kamera hapa, ndio interview.
Wewe ndo unakuzia?
Hii ni job interview.
Guys.
Ama uze Kenya na si
Ona.
okay, wacha nikupatie nini. It's a job interview because I'll cut it, I'll post on IG, on TikTok. Somebody might be out there anatafuta msee wa kumpatia job pale tawa, na shop yake, anataka kupiga shughuli ama place yoyote saa yenye anaweza kupea kazi. Ndio hii masaa ni kamera, jiuze kwa kamera kama hapo uonekane vizuri.
Sawa, Eli nauzaje jamani?
So tuseme kama hapa nikupatie an example juu hujazoea kamera. So acha nikuje. So hey guys, my name is Kasa Boss, and as Kasa Boss, this is the shop yenye tunakuanga now, we are selling blah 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 blah. You're welcomed and all that. Sasa nataka utuzie tuone kama tunaweza nunua. Si kizungu, piga pia na kinini.
Okay. Shuzi kizungu.
Kigeto pia.
Wewe ndo unakuzia ama nauzia kamera?
Uzia kamera pale.
Okay, nianza.
Anza 1 2 3 go. Aha.
Okay, niajeni majamaa.
Aha.
Hii ni hoteli yetu ya Pams hapa, hoteli ya wananchi. Tuko na bajia, tuko na chapo. Tunapika kila kitu, mashukisha zetu za bajia ni waru imechanganyishwa na vitu poa poa, ma spices, tangawizi, nini nini, naanzia 30.
Aha.
Ni ya wananchi service. Unaona? Kuna kuku, tunapikanga fish, tuko na ugali, unaona?
Aha. Okay.
Alafu Price ni fair ya mwananchi, unaona? Kutoka 80 bajia tunapima kutoka 30. Chapo size yake ni ile fiti kubwa nono, mbao.
So if you are out there and uko na job opportunity, pali tuko na shop yako poa safi, unataka mrembo msafi kama huyu akufanyie kazi yako safi, Mbotela Kamaliza, mimi nawaomba mtupatie huyu msichana kazi.
Bas. Kabisa.
Unaweza fanya podcast?
Eh.
Uko sure?
Eh.
Ukana Kasa Boss utaogopa?
Siwezi.
Uko sure?
Eh.
Uko sure?
Niko sure na story ni mingi sana.
A story ni mingi.
Kabisa.
Haya.
Story ni mingi.
So Kasa Boss natafuta mtu unaweza fanya naye podcast.
Okay.
Mde mnaweza fanya naye podcast.
Niko hapa.
Uko sure?
Kabisa. Kabisa.
Uko sure?
Kabisa, nijaribu uone.
Mnanipea yeye kwa podcast?
Hata ndio ule mwingine mwenye anafanya rekodi.
Au pia recording? Wakuja wote wawili.
Eh. Story ni mingi sana.
Story ni mingi.
Sana.
Hebu kujeni mnipee story moja hapa warembo. Nipee story moja kwanza.
Za real life.
Wacha tuanze, come tujaribu, come tuanze.
Okay. Cindy kuja.
Kujeni, kujeni.
Cindy kuja.
Sasa nataka niwapatie challenge kidogo. Tunajifanya tuko kwa podcast kiasi.
Okay.
Hapa unajua ni camera live. Kazi inapatikana. We might be having the biggest show next show.
Yeah.
Sasa. So hello guys, welcome to our podcast. Na leo tuko hapa tunataka kuchambua what is really happening in the Kenyan music industry. Na ukiangalia tumekuwa na our artist wanajaribu ku make it to the scenes. Tuko na msichana kama Saru anajisukuma sana. Tuko na msichana mwingine kama
Tuko na akina Mandi, tuko na Njerai, ni wengi.
Mandi wanajisukuma, Njerai. So guys, what do you think about Njerai?
Njerai venye mimi naweza ongea, Njerai is one of my favorite artists considering venye anaimbanga ni vitu zo make sense. Alafu I think anajua kutune na no,
Oh, sorry, sijakupatia hii pole.
Okay, mimi unajua sorry.
I think anajua kutune na vitu zenye watu wana relate, vitu zenye watu relating nazo mingi sana.
Jishikilie tu hiyo.
Na I don't know ni mambo na producers or anything. Vitu mingi siusikia kwa ngoma sana sana si consideranga beats.
Switch it up very fast to another point.
Eh.
So guys, tunaongelelea kuhusu young girls wenye wanapata maball kwa mtaa zetu. Ni nini inafanya mademo wapate ball wakiwa wadogo? Seme mali hata hajamaliza high school.
Si kwanza sini victims.
Si kwanza imagine.
Nini victim? So what happened? What happened?
Okay, sometimes.
Haungeongoja ukwe mkubwa ndio usikie utamu.
Hapana, sometimes unapata ni maybe hali ya home venye kuko. Unapata Zii, no, let me tell you, unakujanga maybe unapata home, maybe job ya madhe iliisha, apparently pia wewe una job na safa.
Wewe mwacheni tuache kuwekelea home. Kufungua miguu na home inaingililia wapi? Niambie.
Ule chali amekuonesha anaweza kuwa na kuprovidea food, unaona place ya kulala, kushukwa nini.
High school unataka kuchukua nini?
Hizo tu maybe ni utamu maybe za dole, but maybe mostly mi naonanga mademu anafanyanga hivyo juu ya story ya home.
Hapo vitu ni mob pia,
Is it
Tena vitu ni mingi,
situations pia.
wewe yako ni kwa gani?
situations eh.
Unapata maybe kugrow maybe na the step side of the family na vitu kama hizo. Una understand challenges zingine zenye za ukam.
Ah.
Nataka mniambie hapo juu vijana wangu sasa tunaendelea shughuli nao. Nataka mniambie, should they be part of a podcast, because I'm also creating an opportunity for podcast zenyu.
Okay.
Si lazima ukuwe na mimi.
Okay.
Inaweza kuwa mnashutiwa, inapostiwa and then you get a percentage from the ile pesa inatengeneza. Saa kama uko talented in that field tunafanya kazi, si ndio? So take my number and then nyinyi mta follow up.
Okay. Okay.
Chukueni namba, si ndio?
Sawa.
Hiyo itakuwa better than. Na pia Shakla mwenye anataka mtu kumwandika ndio hiyo masaa. Haya, sasa basi
Pata podcast za watu wa football hivi.
tunawaleta pia.
Za boxing. Za talent hivi.
Haya.
Tuambie hawezi kakushinda ball.
Waezi.
Waambie vitu kama hizo.
So if you want me kwa niwafungulie podcast yao, we shoot them, we give them their percentage. Mniambie kama mnaweza taka kuwasikia wako na vibe, na kama ulikuwa unatafuta mtu wa job tushakuletea fully fully. Haya, ni Kasa Boss, si ndio? We'll talk. Ah, fully fully. So guys, kuna vijana mnataka kutolea akwa pile kijana wangu nice, ndio hii mic sasa mzito.
Mpatie mic eh.
Ndio mic sasa.
Eh.
Unamsikia venye inafaa mzito? Na uconcentrate, funga belt mzito, unatembea aje? Ah. Ukitetemeka hapo kwa kamera.
Usiogope, usiogope.
Unamsikia vizuri?
Eh.
Ah, nice. So.
Ndio ulikuwa tunasema, umeona hapo mademu anaweza toka mboka inaweza toka anytime.
Hao ni wapoa wetu, hao mabadi bado.
Podcast. Mabadi badi, umeniambia kuna wapoa wazuri na ndio hao.
Ai, huku ni East, lazima ukuwe na wapoa wajua kutuliza mabist, unacheki? Lazima ukuwe na wapoa mali safi safi wajua kutuliza mabist.
So niko na shida na wewe.
Shida gani?
Ulikasirika nini last time?
We last time unanipanga aje? Ona vile mbare imetokea this time. Last time unanipanga bana, vijana wanataka kunimaliza. We kwani hujui kupanga meda kijana? Naambia tulieni mabuda, amesema atakam next time.
Ona shida, wanadhani leader aliwaangusha.
Wewe wananipeleka mbio bana, nashindwa rada bana. Bana lazima ningekubrizia.
Okay.
Unacheki?
Na vijana wako unaongeleshanga pia kuhusu discipline ya music, kuchorea madrugs zile zinaweza wapoteza nini.
Buda. Unachekiaje? Watu wengi
Aha. Tunaendaje hivi ama hivi?
tunaenda hivi.
Aha.
Wanatumia sasa mamake.
Pia alikuwa anamdai.
Niaje mama?
Mama Pogba tunakam.
Sasa huyu mzama pia kwa anakudai.
Uko best?
Unaona, hebu niwapatie sifa zako ama nitulie.
Alikuwa ananidai.
Peana tu.
Peana sifa, anakaa footballer.
Unasikiaje? Unasikiaje?
Aha.
Huyu kwa nyumba yake akona medal ya Tanzania Premier League. Sasa tukitoa, tumwambia toa anatoa.
Ulikuwa unacheza ball?
Na mtoi wangu ndo ana play.
O mtoi wako ndio ako talented.
Nakushoya hii mwaka.
Ya hii mwaka.
Hebu mwambie atoe kwa serious uone.
Na
Wekele do.
Mtoi wangu ndo anacheza Simba Queen.
mtoi ndio anacheza ball. Ni mdem. Oh, nice. Alafu sasa
Na anachezea pia Harambee Starlets.
kwa hivyo umeomoka.
Wapi?
Wapi?
Aje na mtu ako kwa Premier League.
Wapi?
Aya, ni Tanzania Premier League. Na ako Kenya anacheza Starlets. How do they earn money by the way? Toto tokeni kwa mom kiasi.
Acha nipe mamake.
How do you make money?
Mamake chukua mic.
Wacha tuelewe hii kitu pia.
Si mimi nacheza, ni yeye.
Sisemi ni sawa, atuongelelei kitu mbaya ama mzuri. How do they make money? Hata kama ni kidogo, si lazima ikuwe mingi. How do they make money? How are they paid?
Si wakicheza game ndio wanalipwa.
Kwangi kwa, okay, kwa Starlets maybe hiyo naweza jua ni ile time wameletwa waende ku represent the country, ndio kuna hizo pesa zao wanalipwa hiyo time. But sasa kwa tuseme kama Tanzania ama ukibadilisha Kikenya inakuwa ndogo sana.
Hapana, Kitanzania si analipwa na contract.
Okay.
Ako kwa contract.
Mamu uko poa basi. Umesikia amesema contract.
Amen.
So na wewe unasemaje? Because mimi nakuwaga na support talent sana, creativity sana. Ni msichana already anakumake feel at least happy and not only happy, proud, because unaona ile ni
Ameniweka proud sana, amefanya nimejulikana, nimekanyaga mahali hata sijawahi kanyaga. Alifanya nimekanyaga mpaka hoteli ya Ruto, kile siku nafikiria naweza kanyaga.
Ukakaa pale na ukakula ukasikia smart.
Na nikakaa na nikakula Weston Hotel juu yake.
Noma sana. So akiwa mdogo, hata kama yuko hapa, ni kitu ulianza kuchampion from kitambo ama wewe ulikuja kudandia career after umepata anajua ball, ulikuwa unamtandika asiende ball?
Hapana, siwezi mtandika juu hata mimi nilikuwa nakimbia.
Okay.
Ameanza kucheza bola akiwa class 4.
Aha.
Amefly ya kwanza Norway akiwa class 7.
Hey,
National team akaingia kwa class 8, under 17. Sasa siwezi mkataza.
noma sana. Ile na iko kwa damu, ni yako ama ni ya mzee?
Mzee ndiye akacheza football mzee na kati.
Nani footballer? Alikuwa anacheza footballer. Ah, nice sana. Anaitwaje msichana wako?
Elizabeth Wambui Mtukiza.
Big up Elizabeth Wambui, fully fully. Na unaambia wazazi wengine wenye watoto wao wanaweza kuwa na talents, unawaambia aje?
Wa encourage watoi wale wanaocheza pia wanawapa hiyo support. Unajua mtu akikusikia uko grao, atajua mzazi wangu yuko pale, wacha nijikaze. Wacha hata nipige bao moja ya madhangu ama ni fadhangu ama ni sistangu.
Bado uko na hopes za kukutoa Mbotela kamaliza sasa fully fully.
Kabisa.
Atatoroka Mbotela huyo.
Na kuchoaje?
Nitatoka.
Hatuogopi. Amejituma.
Inafaa hivyo.
Amejituma.
Amejituma.
Asante sana mama.
Poa.
All the best.
Thank you.
Na unasikia Kasa Boss nikikushow hivyo. Oh mamake, ama twende hivi tutarudi.
Tuende hivi tutarudi
Nikikushow hivyo na kushoaje sisi huku kila mtu ako na talent.
Okay.
Ni vile tu sasa watu waliamua kuchase vitu different different, unaona? Lakini hauwezi niambia huyo msupa ni mdeadly hivyo. Na mimi nilicheza naye pale mkiwa mjunior, nilikuwa na mdefend mbaya pale.
Okay.
Huwa alikuwa anatuchenga mbaya. Yaani mpaka tunakatika, si ni wanaume tunakatika, tunasema zi.
Okay.
Tunacheza sasa, tunaamua kucheza rafu. Huyo apiti.
Inakuwa noma.
Ndio maana sasa pale akifika pale, alipatana na watu wanajua kucheza rafu vizuri.
So mimi nilikuwa nimekuuliza swali.
Akifika pale anawachenga. Niulize.
Nikakuulizaje?
Vijana apart from kumambo ya kuwasukuma talent peke yake, unaongelesha, unaambia kuhusu mihadarati wawache, waweze kuconcentrate, wakuwe more disciplined.
Naambia.
Juu nikiangalia area yako inakaa ni area mnaweza jua na nyinyi wote, ni area mnaweza kaa pamoja mfanye kitu moja pamoja.
Nawaambia. Ehe.
Na hata nimeona space pale nikasema naweza penda sana niweke show moja pale, wasee wakuje, vijana wapige battles poa poa.
Nakushoaje? We kuja uone.
Nimeona uko na space poa sana pale karibu na kwa kina Mbavu.
Hiyo inaitwa, hiyo unajua hiyo ground inaitwaje? Hiyo ground inaitwa Wembley. Na hapo ndio Msupa alianzia ball.
Hapo tu hapo.
Na hapo nakushoaje? Sisi mkitaja first 11 yenyu, sisi tutaje yetu amtupigi hadi mkuja na Harambee Stars na tunawekea mdema hapo.
Sasa so vijana wako wako na heshima na watu ami uko kwa goons
Wako na heshima, ni vijana, ni vijana. Acha mimi nikushow kitu moja. Unasikiaje?
fully. Yeah.
Unasemaje?
Yes.
Last time, by the way, mimi nikusurprise tu, sikuwa najua napita hapa. Mimi hapa niko Bosco Road na hapa ni kwangu, mimi nauzanga hapa chang'aa na si kwa ubaya. Na wewe tunakupenda kama mtoto wetu, unaleta maendeleo. Hata vijana ndio kwangu wengi watembea nao hivi hivi, ungekuwa nao. Hata mimi nakupenda sana, ndio mimi kusurprise at least hata pia mimi unibezi yangu kidogo, hata vijana uone nye kweli Silvia.
Na sasa nikiwapeleka hapo si utajiingiza kwa ngori?
Twende tu.
Iko live.
Hujui kwa ngori Silver,
Semaje mtu bado?
Eh?
ona tu base tu.
Kama ugote mbogi yako.
Wacha nirudi.
Wacha tunarudi.
Juu tuko kwa interview katikati na ilikuwa tulikuwa tumesema tuchukue tu barabara nirudi.
Na cheki.
Ndakusurprise, umeni surprise. Nimekuweza. Ndakusurprise.
Unasikiaje Kasa Boss? Sisi tulisema drugs ni kitu huwezi avoid. Unaona, drugs huku East ni unavoidable. Ni tu crime. Hizo ni vitu unavoidable, unaona? Lazima ufind a way. Either kutuliza mademon, either ya kutuliza pia pressure, either ama lakini lazima uchague nini yako.
So mkachagua gani?
Si kila mtu ako na yake. Lakini sasa kuna mahali hatupiti. Ndio maana ni ngumu sana usikie usi abuse, usike, we jua kukula shughuli yako na vile unaekelea.
Oh, ile una make don't abuse, usikae fala, zombie.
Lakini mimi nakushaje Kasa Boss kwa crime. Unaona kwa vijana wetu wenye wote unaona hapa wanatufuata. 1 in every 4 ashaikuwa na kitu yake. Sasa ni akaamua aitumie kwa street ama find another way ya kukula, unaona? 1 in every 4. Ndio
Ay, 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 ay. Mbotela kamaliza, nimemaliziwa.
Mbotela kamaliza.
Sina hata bob.
Mbotela kamaliza. Kasa Boss. Na utapata mbogi yako huku bado.
Inakuwaje? Naanza kutengeneza mbogi fully fully.
Fully fully.
Sasa huyu ndio mlikuwa unaongea naye.
Ndio nilikuwa naongea naye, huyu ndio alikuwa amejaa gas.
Karibu karibu Spanish, karibu Mbotela.
Sasa. Thank you so much. Sasa huyu ndio ameniambia Kasa Boss, hapana mchezo hata kidogo.
Ndio hiyo sasa.
Na wewe ni kama wewe ni mtu badi ukweli, ucheki cheki sana. Unajua mimi nimezoea kucheka cheka sana. Mazuri ni gani mzito? Ngoja tumpatie mic hapo.
Mazuri kunayo.
Vijana wako nasikia kuna wengi walikuwa bao wakareform wakakuwa watu wazuri. Tell us the journey ni gani kuweka vijana pia wake on the right line of life.
Ah. Oh, ni sawa. Ni bie unaona hii usanii. Hapa Mbotela tuko na wasanii chipukizi. So unajua mambo na usanii husaidiaga sana nini mayouth kuepuka story na crime. So husaidiaga sana. So ukikam hivi ucheka chipukizi mwasaidie mwainua. So mambo na crime hupungua. So iko fiti hivyo.
Ako wapi chama? Chairman sasa akuja hata tupange show hapa tuwekee pesa ya vijana. Eh? Wacha niongee na yeye.
Iko sawa, iko sawa. Iko sawa kasa.
Sasa so mkubwa ndio ulikuwa unaniambia kuhusu hizi talents, unapata talents zinaendelea vizuri, at least wase wanapunguza creativity tu yoyote.
Semaje? Creativity.
Na wewe niliona uko so passionate sana na hizi creativity because venye nilianza mchezo ulileta shida sana. Sasa boss ulikuwa umenipanga alafu nimeleta vijana tena ukalenga nini
Unajua ukalenga kuna venye saa ulinidisappoint, so mbogi ikaamua kunipatia pressure, unaona?
ikakuwa ni mbaya. Hiyo inamaanisha ni seriousness ya kenye unafanya. Wewe unaona futuristic gani tunaweza wekelea upate kama hapa Mbotela tumefanya vitu zimerise zimekuwa better.
Ndio hiyo sasa. Okay, hapa Mbote mostly hiyo story na usanii, tuseme tu talent kunazo mingi, kuna hiyo usanii, kuna football, kuna basketball.
So mambo na usanii, moso football na hii usanii huletaga mayouth pamoja. Tunakuwa pamoja, so kila mtu anatoa talanta yake.
Okay.
Inasaidiaga mo sana. So unajua kukiwa na hizo stuff, hizo talanta, then kuna mwenye anawasaidia. So utapata mambo na crime ina reduce.
Uliniambia ina reduce. Na pia uliniambia mko na TV yenu, inaitwa TV yenu?
Oh, TV.
Ni Makadara TV ama ni because nilikuwa nani alikuwa ananiambia nafaa kutag ni ku collaborate channel, ni
Okay. Okay, tuko na ingine.
Ni mimi Makadara feature.
channel gani hiyo ya Makadara?
Hiyo channel sasa Kasa Boss inaitwa Makadara TV.
Inaitwaje?
Hiyo channel hiyo imefocus na talent ya Makadara pekee.
Peke yake.
Si hataki na tunataka kama kuna mtu mwingine amejitambua talent kuja, unataka boxing, tuko na vijana wanyama, huyu buda anajua football hamwezi, tukipanga 11 yetu hamwezi simama pale sisi tunasimama. Na niliona mlitukanyaga na mmetukanyaga mara mbili, hizo area zingine mmetukanyaga mara mbili. Hatuna pressure, tunasemaje kujeni kitalanta, tuone akina nani wanajua kupanga kazi.
Au vijana wako mnasema wako na talent, wako wapi sasa tukiongea?
Wako wengi, vijana wako
Wameshafika.
Vijana mimi nawaambia vijana
wengi.
Tunawachukua tuanze.
wako venye umefika area umepata vijana walikuwa wanasafisha area. Ndio vijana wameenda waoge wakuje.
Wakuje.
Sasa sisi tumesemaje, acha tukupigishe lap kwanza area ujue
Ujue mtaa.
Fully, fully.
area. Ujue.
Kuna mahali pengine pa maana tunafaa tufike?
Tunajua tunaingia hivi bado
Utaingia Spain kwanza.
Spain.
Hiyo ndo sasa
pige lap.
Tufike Spain.
ofisi yetu ya area.
Ya area sasa, wacha tufike hiyo Spanish.
Spanish, Spain Town.
Spain town. Mbona mko na majina za majuu majuu sana nyinyi? Spain, what ni mbona Spain?
Unajua, so unajua inaingia na usanii pia, kama unajua dancehall, dancehall ukiona huko Jam Down, kuna Spain Town, kuna Kingston,
Spanish. Kina Spain town akina Spanish ile ya nani ametoka. Spanish ni kwenye Sparta.
Skeng na Skillibeng, hiyo ni crew ya Spanish, Spain Town kule Jam Down.
Kilibeng. Oh, okay, nice, nice.
Yeah.
So big man, ni nini hapa kwenyu umeniambia tukileta structures?
Yes.
Tumeona place fulani huko, nimeona tunaweza weka show. Nani amesimamia hii area yenyu anaweza tu sponsor tuweke kitu watu wanaweza pigania?
Okay, hapa tulikuwa
Juu vijana pia kuja kurap pale, tunaweza weka an evening show ya jioni, vijana wenye wako na music zao wamerecord nini, wakuwe wanaweza fanya kitu.
ndio hiyo sasa. Kunayo mingi sana. Sijui mshaenda kwa hiyo court umeona.
Tumeona court. Hiyo huku ndio kuna kaa Spanish kwenyewe.
So hapo ndo Spanish.
Ama ni corona.
Karibu, karibu, karibu Spanish.
Spanish town. Fully fully. Yeah. Niko best maisha. Zone yako leo.
Welcome, welcome, welcome.
Spanish.
Welcome Spain Town.
Hiyo kiti weke hapo hiyo kibazu. Oh, imenyesha.
Imenyeshewa.
Haya, na iko kibazu fiti.
Sasa hapa ndo Spain Town.
Unaweza ona hiyo jina yao nini cameraman.
Hapa ndo Spain Town.
Nyuma ya kamera anaitwa Dan mwenyewe, kijana kutoka Mombasa.
Karibu, karibu Dan, karibu Dan.
Amekuja kutafuta maisha Nairobi na analemewa sana.
Karibu Dan.
Nampeleka mbio kama Kasa Boss hadi watu unasikia wananiambia Kasa Boss, peleka cameraman pole pole. Naambia iko hivyo. Sijui tufanye interview moja safi ikawa tumekaa hapa ya Spanish moja tu mzuri.
Oya, oya, oya. Unaweza kuja. Oh, nini? Sule.
So guys, tumekuwa tukitembea, tuko Mbotela Kamaliza na sasa nataka nikae chini to have a very nice interview, one of the guys from there, and then from there to have a freestyle pia. Tumetembea tembea kidogo, is our day one here, and I know by the time nafika day 10 tutakuwa tumetoa artist moja, tumemap pali inafaa na tumeanza kuweka pia show. Nimependa venye mko closed vizuri, tunaweza weka kitu moja safi hapo. I go by the name Ana Bosman Alida na niko Mbotela Kamaliza na tuko karibu kana Bazu na tuongee mambo ingine mob sana. So to the next video.